Mwanaharakati wa haki za binadamu wa Tanzania alitekwa nyara Jumapili katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi, na kuachiliwa baadaye baada ya makundi ya haki za binadamu kuingilia kati kwa haraka. Maria Sarungi Tsehai kutoka shirika la kutetea haki za wanawake na mabadiliko ya kisiasa nchini Tanzania amepata umaarufu mkubwa akiwa na wafuasi 1,300,000 kwenye mtandao wa X, lakini amelazimika kuishi uhamishoni katika miaka ya hivi karibuni. Shirika la kutetea haki za binadamu Amnesty International lilitangaza mapema kutekwa kwake Jumapili, likisema alitekwa nyara na watu watatu waliokuwa na silaha wakiwa ndani ya gari nyeusi aina ya Toyota Noah katika eneo la Kilimani katikati mwa jiji la Nairobi. Shirika lake la Change Tanzania liliandika kwenye mtandao wa X kwamba wanaamini waliomteka nyara walikuwa maafisa wa usalama wa Tanzania wanaofanya kazi yao nje ya mipaka ya Tanzania ili kuwanyamazisha wakosoaji. Saa kadhaa baadaye, mwenyekiti wa chama cha mawakili wa Kenya Faith Odhiambo aliandika kwenye mtandao wa X kwamba wamefanikiwa kuachiliwa huru kwake. Muda mfupi ujao tutawaletea habari zaidi kuhusu kutekwa nyara huko kwa mwanaharakati Maria Sarungi. Komoro Jumapili ilipiga kura kuwachagua wabunge huku makundi mengi ya upinzani yakisema yatasusia uchaguzi huo ambao wanadai hauna uwazi. Mtoto mkubwa wa rais wa Komoro Azali Assoumani, Nour El Fath Azali, mwenye umri wa miaka 39 na katibu mkuu wa serikali, amegombea kuwakilisha eneo bunge nje kidogo ya mji mkuu Moroni. Vituo vingi vya kupigia kura vilichelewa kufunguliwa baada ya vifaa vya kupigia kura kushindwa kufikishwa mapema katika muda rasmi wa saa 1 asubuhi. Mwandishi wa habari wa AFP alishuhudia. Zoezi la kupiga kura lilitarajiwa kumalizika saa 10 alasiri, lakini upigaji kura ulimalizika saa 2 baadaye kutokana na zoezi hilo kuanza kwa kuchelewa na hali mbaya ya hewa. Kabla ya kuteuliwa kwenye wadhifa wake mwezi Julai mwaka jana, Nour alikuwa mshauri wa baba yake mwenye umri wa miaka 65, mwanajeshi wa zamani ambaye aliingia madarakani katika mapinduzi ya mwaka 1999. Wakosoaji wamesema majukumu mapya ya Nour ambayo ni pamoja na kuidhinisha amri zote zinazotolewa na mawaziri na magavana yameinua jukumu lake kwenye cheo cha waziri mkuu. Azali alichaguliwa kwa muhula mwingine mwezi Januari mwaka 2024 baada ya uchaguzi wenye utata uliofuatiwa na maandamano mabaya ya siku 2. Ameshutumiwa kwa kuongoza nchi kimabavu. Rais wa zamani wa Nigeria Chief Olusegun Obasanjo amefanya ibada ya ukumbusho huko Abeokuta, kusini magharibi mwa Nigeria, kwa heshima ya rais wa zamani wa Marekani Jimmy Carter ambaye alifariki Disemba 29 na kuzikwa wiki iliyopita. Harrison Kamau hapa anasimulia ripoti yake Collins Atohengbe kutoka Nigeria.
Akiongea kwa sauti yenye huzuni kuhusu kiongozi huyo wa zamani wa Marekani ambaye amesema ni rafiki yake binafsi, Obasanjo alisema atamkosa sana, lakini anaamini kuwa wataonana tena peponi. "Nitamkosa sana, lakini najua tutakutana tena." Obasanjo alimtaja marehemu Carter kuwa mtu mwadilifu aliyejitolea kwa nguvu zake zote katika harakati za ukombozi wa Afrika kutoka kwa utawala wa kibeberu na ubaguzi wa rangi kusini mwa Afrika. Akizungumzia ukaribu wao kama marafiki na viongozi wenye ajenda moja ya kuona heshima kwa haki za binadamu na usawa wa watu wote ulimwenguni, Obasanjo alisema kuwa Jimmy Carter ndiye sababu yake ya kuwa hai hivi leo. Obasanjo alisema Nigeria na Afrika haswa na jumuiya ya kimataifa imepoteza rafiki na mshiriki aliyefanya kazi kwa bidii na kwa ridhaa kwa ajili ya amani ya kimataifa. Jimmy Carter alikuwa rais wa kwanza wa Marekani kuzuru Nigeria akitokea Brazil hapo Machi 31 mwaka 1978 na kupokelewa mjini Lagos na Obasanjo ambaye wakati huo alikuwa mkuu wa jeshi. Ziara hiyo ilikuwa ya maana sana kwa kuwa ilikuwa ni kipindi cha vita vya Nigeria dhidi ya utawala wa kibaguzi Afrika Kusini, Angola, Namibia, Zimbabwe na Msumbiji, ambapo Nigeria iliwekeza rasilimali nyingi. Chief Olusegun Obasanjo anaungana na Wanigeria katika kuomboleza rais wa zamani wa Marekani Jimmy Carter ambaye chini ya utawala wake Nigeria ilikuwa na uhusiano mzuri wa kisiasa, kiuchumi na kidiplomasia na Marekani, alisema.
Unaendelea kusikiliza matangazo ya Kumekucha Afrika kutoka jiji kuu la Marekani, Washington DC. Chama tawala nchini Chad kimepata viti vingi katika uchaguzi wa bunge wa mwezi Disemba ambao ulisusiwa na vyama vikuu vya upinzani, ambapo wachambuzi wanasema utaimarisha nguvu za kisiasa za rais, matokeo ya awali yameonyesha. Katika uchaguzi wa kwanza wa bunge nchini Chad katika kipindi cha zaidi ya muongo mmoja, chama tawala Patriotic Salvation Movement kilipata viti 100 124 kati ya 188, huku idadi ya wapiga kura ikiwa asilimia 51.5 kulingana na matokeo ya awali yaliyotangazwa Jumamosi jioni na Ahmed Bat Chiret, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi. Uchaguzi wa bunge pamoja na uchaguzi wa serikali za mitaa na mikoa ni mwendelezo wa kipindi cha mpito kuelekea utawala wa kidemokrasia baada ya Mahamat Idriss Déby kuchukua madaraka kama mwanajeshi mwaka 2021. Aliingia madarakani baada ya kifo cha baba yake na rais wa muda mrefu Idriss Déby Itno ambaye aliongoza kwa miongo mitatu. Deby alishinda uchaguzi wa rais wenye utata wa mwaka jana. Jumapili kulikuwa ishara kwamba makubaliano ya kumaliza vita kati ya Israel na kundi la wanamgambo la Hamas huko Gaza yanaweza kufikiwa katika siku zijazo, pamoja pia na kuachiliwa kwa mateka waliobaki wanaoshikiliwa na wanamgambo hao. Ujumbe wa ngazi ya juu wa Israel katika idara ya usalama uliwasili nchini Qatar kwa mazungumzo na maafisa wa Qatar, Misri na Marekani, kwa mujibu wa msemaji wa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Wanafanya juhudi mpya kufikia makubaliano kabla ya rais wa Marekani Joe Biden kuondoka madarakani tarehe 20 Januari na kuapishwa kwa rais mteule Donald Trump. Mshauri wa Biden wa masuala ya usalama Jake Sullivan alikiambia kituo cha CNN katika kipindi cha State of the Union kwamba pande zote mbili ziko karibu sana kufikia makubaliano ili kumaliza mapigano ya zaidi ya miezi 15 huko Gaza na kuachiwa huru mateka 98 ambao bado wanashikiliwa huko, huku theluthi mbili ya mateka hao wakiaminika kuwa hai. Bado tuna dhamira ya kutumia kila siku tuliyonayo tukiwa madarakani kufanikisha makubaliano hayo, alisema.
Unaendelea kusikiliza Kumekucha Afrika, idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Kama ulivyosikia kwenye habari zetu ni kwamba mwanahabari na mwanaharakati wa Tanzania Maria Sarungi alitekwa na baadaye kupatikana jijini Nairobi, tukio ambalo limezua taharuki nchini Kenya, Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Idi Ligongo hapa anaripoti zaidi.
Taarifa za kutekwa kwa Maria Sarungi Tsehai ambaye huendesha mijadala kuhusu demokrasia na haki za binadamu mitandaoni zilizagaa baada ya shirika la Amnesty International kuelezea limepata taarifa za kutekwa kwake likinukuliwa na mtandao wa gazeti la Mwananchi nchini Tanzania. Baada ya saa kadhaa za kutolewa mwito wa kuachiwa kwake kutoka kwa wanaharakati na mashirika ya kutetea haki za binadamu na demokrasia, ripoti zilitolewa kwamba ameachiliwa. Katika video ambayo ilitolewa na vyombo mbalimbali vya habari, Sarungi Tsehai alionekana akiwashukuru wale wote waliomtaka aachiliwe na kuahidi kuelezea kilichomsibu.
Asanteni sana, niko salama, Mungu ni mwema, na kesho nitachukua muda niwashukuru vizuri. Naomba niwashukuru watu wa Kenya, watu wa Tanzania and all the international people.
Anakuwa mtu wa pili mwenye hadhi kama yake kutekwa jijini Nairobi baada ya mwanasiasa mpinzani wa serikali ya Rais Yoweri Museveni wa Uganda, Dr. Kizza Besigye kutekwa, kurejeshwa na kukabidhiwa kwa wanausalama mjini Kampala kutokea Kenya. Akiongea na televisheni ya Citizen ya Kenya, rais wa chama cha wanasheria wa Kenya Faith Odhiambo amesema chama chao kimekuwa kikifuatilia kwa ukaribu matukio ya utekaji wanaharakati raia wa nje walioko Kenya na amezitaka mamlaka kushughulikia visa vya utekaji ndani ya Kenya.
We want to say that the Law Society has been actively involved in dealing with the cases with regards to abductions that we're asking to investigate events that have happened today. We are a country that boasts that we protect human rights.
Chama cha wanasheria Kenya kimekuwa kikishughulikia visa vya utekaji.
The head of state has talked about it severally, and to see this occurrence happening again just after the spate of what happened in Besigye's case in our country.
Tunaomba uchunguzi ufanyike wa tukio lililotokea leo. Tupo kwenye nchi ambayo inasema inalinda haki za binadamu na kiongozi wake amezungumzia mara kadhaa. Sasa tunaona hili linatokea baada ya lile la Besigye nchini kwetu.
Taarifa zinaeleza Maria Sarungi Tsehai alitekwa wakati akiwa katika gari la kukodi, ambapo video za tukio hilo zilionyesha gari nyeusi aina ya Noah ikimchukua na kutokomea kusikojulikana. Mwanaharakati huyo ameahidi leo kutoa taarifa kamili na kina kuhusu yaliyomsibu. Idi Ligongo, VOA, Washington.